I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president. The Africa we dream of, peaceful, prosperous, and respected, will only emerge when our governance is guided by our values and not by our interests. Turning to recent examples, it is totally unacceptable. It is totally unacceptable when an Africa leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election, as if they are God's gift to their country. When you have a country with millions of people, for any leader to think they are the only ones who can be president is pathetic. And therefore, and my apology to those who may come from Tanzania, but I'm mentioning this because they are your neighbor, that the recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president.
Yes, huyu hapo bwana ni rais wa Botswana ama aliyekuwa rais wa Botswana akiwa katika kongamano la Africa Renaissance lililofanyika katika chuo kikuu cha Lukenya nchini Kenya, ambapo rais wa zamani huyo wa Botswana Ian Khama alisema kwamba alitoa kauli ambayo kwenye mguso alisema kwamba hamtambui Rais Samia Suluhu Hassan kama kiongozi halali wa Tanzania, akieleza kuwa uchaguzi wa mwaka 2025 ulitawaliwa na vitisho, vifo na ukandamizaji wa wananchi waliopinga utawala, akisisitiza kuwa mazingira hayo hayaruhusu demokrasia ya kweli. Ikumbukwe kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na changamoto nyingi: kuzima kwa mitandao wa internet, maandamano ya kupinga uchaguzi, tuhuma za kuingizwa kwa kura feki na vituo kadhaa kushindwa kukamilisha zoezi kutokana na vurugu. Ripoti za mauaji ya waandamanaji kwa mikono ya polisi ziliripotiwa kwa wingi, huku vyombo vya habari vikiwa kimya. Baada ya uchaguzi, baadhi ya waangalizi wa kimataifa walieleza wasiwasi wao kuhusu uwazi wa mchakato huo, huku wengine wakitoa ripoti zenye tahadhari bila tamko la moja kwa moja kuhusu uhalali wa matokeo. Taarifa hizo ziliongeza mashaka kuhusu viwango vya uchaguzi huru na haki.